Mambo vipi? Hii ni Perfect Bongo TV. It's another day, another time. Tuko na mzee wa kazi kabisa, Levinho, mzee wa fact. E bana, ni aje?
Safi, habari.
Shwari, kwema.
Ah, kwema, niambie.
Maisha zinaenda.
Mshukuru Mungu bwana, tunawajibika kama vijana, kama mama alivyosema kwamba kazi iendelee, basi kazi inaendelea tu.
2024 imekuja na matukio mengi mapema. Ni Januari imekuwa na matukio mengi makubwa, mara huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, kimetokea hiki, kimetokea kile. Ni kwamba mwaka huu unaweza ikawa ni mwaka wa upepo wa watu wengi ama ni mwaka wa matukio.
Mimi nahisi ni mwaka watu wanaangalia upepo umekaaje tu, wajaribu matukio yao, angalie kama wataenda na upepo. Yeah.
Leo bwana, nataka tuzungumzie ishu kadhaa hapa na uweze kuzichambua ukiwa kama mdau pia katika tasnia ya burudani, entertainment na vitu kama hivyo. Bwana, tumeona bwana ishu ya Dulla Makabila, Zaylissa pamoja na Manara imechukua headline sana mara baada ya kuonekana Manara kumchukua Zaylissa, kumvisha pete, kufanya matukio ya gharama, kumuonga gari na nini, lakini kwa Makabila imekuwa kama vile pigo. Tumeona zimevuja mpaka zile rekodi alivyokuwa anarekodiwa na mlilia Zaylissa nini, chats za nini za kutaka warudiane, bado anampenda, story nyingi sana. Ukiwa kama mdau pia, kwanza hapa ili unalizungumziaje? Nani alaumiwe hapa, Zaylissa, Manara au Dulla mwenyewe?
Kwanza mimi nataka nieleke sawa hichi kitu watu watambue na wajue. Unamwona Manara. Manara anapiga pigo kwa Rushaina. Alafu namuona Zaylissa, sio kwamba anampenda Manara. Tuelewane. Anapiga pigo kwa nani? Kwa Dulla Makabila. Kwa hapo kama umenielewa, kwa wamekutana wote, lengo lao kuna mtu ampige pigo na huku wenzao wapige pigo. Lakini pale mapenzi siyaoni.
Hakuna mapenzi.
Hakuna mapenzi. Hakuna mapenzi kwa maana gani? Kwa maana kwa nini Haji Manara yeye ajitoa sana kwa yule mwanamke? Ina maana ndoa zake zote zilizopita, ina maana alikuwa hajapata hela kiasi hicho. Kwa nini anamuunga magari, mabata sehemu mbalimbali, unaona? Yaani nia kama alifanya jambo kwa Rushaina, basi iliyo mara mbili yake ili azidi kumuumiza. Ndio maana hata ukimwangalia katika ile interview moja wame shoot na ICU wakina Juma Lokole, kuna video yao moja imetrend sana, ina Manara anamwambia bwana, lakini hiyo off camera, lakini watu si unajua wakavujisha. Akamwambia kwamba mimi sitaki Rushaina trend, mimi bora hata trend hata Dulla Makabila, lakini mimi sitaki nani trend Rushaina. Kwa maana gani? Ushajua hapo. Hataki Rushaina azungumziwe ile ende mjini. Na shida yake anamtaka mkomoe kwa njia automatically asikie na aone kwamba bwana uli labda ulitupa dodo au vipi. Lakini na Dulla Makabila naye anapigwa matukio ili sasa atambue kwamba naye mwenyewe alifanyaje, kwa nini alimpa labda talaka, ajutie zile nini nini. Kwa hiyo pale wamekutana wote, lengo mkomoe mtu mmoja mmoja. Lakini kuhusiana na mapenzi kwa kweli mimi siyaoni kwa upande wangu mimi. Hata uje muda mwingine hata ukiangalia sura wenyewe, kuna wataalamu wanaangalia tu sura, akishajua, akishaona sura hiyo anajua hapa hapo mapenzi hapa, akishaona hivi, hata usipoangalia vitendo, sasa vitendo tu nakuaga unafiki, lakini sura waga ina haiongopagi. Sura waga ina muda mwingine inaenda na kukataa. Yaani hata kwa kufanya kitu kuna muda mwingine sura umbo lako la nje linaenda na kukataa. Kwa hiyo hata ukimwangalia Zaylissa tu, hata sura yake tu ya nje unaona kabisa hamna mapenzi, hamna mapenzi. Yaani language face unaona kabisa hamna mapenzi pale.
Yaani Zaylissa analazimisha furaha.
Analazimisha furaha na sio kulazimisha furaha, na Manara analazimisha furaha. Kwa hiyo pale wamekutana wote wanalazimisha na furaha. Lakini yote kwa yote Dulla Makabila naweza kuongea kwamba Dulla Makabila tu akubali. Unajua kuna kitu wanakiita kukubali aishi au kukubali ashinde. Watu kibao washafanya hivi. Kuna scenario nyingi sana ishafanya hivyo. Mondi ule pale watu wamempokonya kibao Wema Sepetu. Nani Mondi ule pale, kuna kijana mdogo tu kamchukulia mke wake. Kijana mdogo tu. Nani huyu wa Uganda udogo. Kijana mdogo tu kamchukulia demu wake nani? Zari. Kijana tu mdogo, lakini si unaona watu mambo yanaendelea na maisha yanasonga. Kwa hiyo akubali tu yaishe, asijizalize, kwa sababu ile kitendo cha kujizaliza inakuwa kama unataka naye. Mimi nahisi naye anataka trend kwa njia hiyo, ndio maana akatoa hata nyimbo yake hii nini nini, kulialia muda wote, kulalamika hivi na hivi. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine sioni kama ina umuhimu sana, kwa sababu mwache tu, kama kashamua ku move on basi mwache aende. Na mimi sioni Manara hata ipenzi. Mimi yani hiyo naongea na hii rekodiwe iwe wazi.
Na sioni kama 2025 Zaylissa na Manara kwa wote. Na sidhani mpaka mwezi wa sita tutatoboa. Yaani naweza kukwambia hivyo. Sidhani. Kwa sababu sioni mbele, sioni future mbele, kwa sababu itaenda itaenda itaenda, mwisho wa siku ule upepo wao utakata. Ushakata sasa, video washatengeza si ndoa, washatengeza sasa ndoa. Sio cha kutengeneza ndoa, kila mtu sasa afika hatua ataona hapa kila mtu kashapata jina na nini na nini, kwa sababu lengo tu jina. Na ngoma Manara na trend na huyo trend. Kwa sababu Manara sio kwamba eti ndo labda akipotea. Unajua Manara kuna kipindi alipotea kabisa. Unajua hicho kitu sasa azungumziwi kabisa. Kwa hiyo hii hapa nenye imekuwa kama fursa kwake ili azungumziwe, ili pale apate amsha hapa na pale. Ndio maana akatumia hela nyingi sana. Yaani Manara alitumia kwa sababu kutoa tu milioni 50 kwa Nandy ni bonge la kama hela yake itarudi kama sijui, kwa sababu kama alivyosema kwamba ile nyimbo atakuwa na miliki, atimiliki atakuwa nayo yeye, lakini sidhani kama hela yake itarudi kiasi hicho au vipi au vipi. Lakini mimi nitakusema kwamba sioni Manara na Zaylissa wakifika 2025, sioni.
Ni kwamba kuna watu wanakombolewa pembeni.
Manara
Mbona mpaka magari manini?
Unajua hapo ndio maana nikakwambiaje? Lengo sio magari, sio nini. Lengo kumkomoa nani? Lengo anataka komolewa ni nani? Anataka komolewa pale ni nani? Ni Rushaynah. Na Rushaynah sasa hivi upepo wake umekata. Ndio maana hata Manara alimwambia kwamba Manara ujue anajua mambo ya media, anajua sana. Wewe ukitaka kufuatilia, kuna kipindi alimwambia kabisa Rushaynah, wewe utazungumziwa leo, utazungumziwa kesho, kesho kutwa, kesho kutwa tena. Wewe tena utakuwa hauzungumzi tena. Kwa hiyo Manara jinsi gani anajua kiki zote za media, anazijua trending zote, anazijua media, mambo ya media mengi anajua. Kwa hiyo ndio maana akamwambia utazungumziwa leo, kesho, kesho kutwa, na kweli upepo upo wapi sasa Rushaynah? Rushaynah ndio maana sana sana Manara katika ile penzi zao anataka asimuhusishe Rushaynah kwa namna moja au nyingine. Ndio maana hata katika interview yake alimuomba, kwa sababu alimuhoji kuhusu mambo ya Rushaynah. Unajua katika interview za Manara nyingi watu wako wanamuhoji kuhusu Rushaynah, yeye hataki kuzungumzia hilo swala. Kama kabla nje kama naambia bwana hapa nimekuja kufanya interview, si ndio? Lakini mimi sitaki nifanyaje? Sitaki uzungumziwe. Bora mara 10 bora tumzungumzie nani? Dulla Makabila. Bora ndio upepo wa Dulla Makabila utembee hivi. Lakini sio Rushaynah. Kwa sababu Rushaynah ana entertainment gani? Wewe unamjua Rushaynah ana nini? Wewe unamfahamu wewe Rushaynah ana kitu gani hicho? Ulimfahamu kupitia Manara. Sasa naona kwa ana kitu chochote kusema labda kinachomtambulisha kwa namna moja tu kumfahamu zaidi ya ile trend tu ya au kiki ya Manara.
Sawa, turudi katika swala la Makabila kulialia. Tumeona ile ilivyovuja ile walivyokuwa wamempigia pale Zaylissa analia kwamba turudiane, bado nakupenda na nini na nini. Alafu huku tunaona nyimbo inaenda kumponda huyo ex wake na vitu kama hivyo, kwamba huku kwenye jamii.